Mambo ni moto.
Sawa
Kumeshaanza kuchangamka mjini.
sawa.
Baba, mambo ni mambo puru puru, mambo safi, mambo safi, mambo safi, mambo safi, mambo safi.
Sasa wanakwambia mtegemea cha ndugu.
Ufa masikini. Hiyo mtegemea cha ndugu, yani na maana hiyo ni methali hiyo kwamba mtegemea cha ndugu ufa masikini. Na katika maisha yako huwezi kutegemea cha baba, cha mama, cha kaka, cha jirani, cha ndugu. Yaani ukitegemea hao watu hao, kama hujatafuta mwenyewe kwa nguvu zako, kufa masikini.
Jana mtu kafa maskini.
Na sio jana, mpaka sasa hivi watoto wa Mudi Tengele mechi tuliocheza dhidi ya Azam kule.
Wamekufa maskini.
Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi naona wanakufa mdogo mdogo. Yaani mpaka sasa hivi wamekuwa wembamba kama chelewa. Wewe toka lini na wewe? Hiyo ni sawa sawa umeoa mwanamke afu unategemea wanaume wenzao waje kutunzia mkeo. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani.
Au kwako kwenyewe luku imeisha afu unategemea fulani akuletee luku uje utie sijui kwenye mita umeme uweze kuwaka. Jasiporudi au unategemea eti rafiki yako au jirani yako aenda akakununulie mshumaa dukani akuletee wewe. Hivi inawezekana kweli katika maisha?
Haiwezekani.
Wewe kama wewe nitakuwa upambane, ndio kinachomshinda sasa hivi mtoto wa Modi. Na ndio hali mbaya ya watoto wa Modi. Huwezi kutegemea cha jirani. Sasa hivi wanalalamika, wanakuambia oh, Azamu kawasaliti, oh TRA kawasaliti. Allah ebo. Sasa unategemeaje? Sasa unavyosema Azam kakusaliti, unavyosema TRA kakusaliti, wewe mbona umeshindwa kuchukua point tatu muhimu kwa huyu huyu ambaye unayemtegemea? Kwa hiyo tuseme watoto wa Modi katika kimaisha wamefeli. Tena naweza nikasema wale ni vidume feki.
Wamefeli.
Kwa sababu wewe kidume gani wewe unamtegemea mwanaume mwenzio? Yaani wewe mwanaume kabisa na midevu yako yote unamtegemea mwanaume mwenzio. Mwisho wa siku yani kwanza unamtuma mtu.
Aliokutegemea?
Sasa huyo unayemtuma mwenyewe hajiwezi. Sasa sisi wenyewe tukimbonda sasa tunasema alotumwa katumika, na ndio maana ukimwangalia Azam FC mfunga madishi katumwa Mwanza kule. Tunasema aliyetumwa katumika kala kibajaji kule. TRA jana naye mwenyewe katumwa naye katumika vile vile. Alafu wote hawa sasa hivi wote wamekula kibajaji. Tunanunua kibajaji kipya tunawakabidhi. Kama Azam mfunga madishi tumempa kibajaji kule. Sasa hivi anafanya kazi ya kusambaza juisi tu mtaani kupitia kile kibajaji. Jana master mwenye mpira wake duniani Aaron Okello Star Boy, mnaambia kanunua kibajaji kipya kamkabidhi mtu pale. Kaondoka na mpira wa Golden Leaf wa TFF pale. Kwa hiyo mtegemea cha ndugu siku zote unaambia kufa masikini, na ndio kinachomkuta mtoto wa Mudi sasa hivi. Mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi kakata tamaa katika haya maisha. Mpaka sasa hivi sidhani tena kama bado ana mategemeo ya kuchukua kombe. Na ndio maana nimekwambia kwenye hizi timu na mama kama ndege. Yaani ile timu yao wanashindwa kuishabikia. Wanashabikia timu za wanaume wenzao. Sasa hivi washahamia kwa JKT kule sasa hivi.
Washahamia kule.
Sasa hivi hapo JKT kule. Sasa huyo JKT mwenyewe tena naweza nikasema bora hata Azam mwenyewe alikuwa anamtegemea pamoja na TRA, hao kidogo walikuwa na uhai, kwa sababu nikiangalia Azam FC kwenye mechi ya kwanza, yani nikiwa alikuwa yeye mwenyeji kwa Mkapa, tulitoa naye sare. Unaona bana? Kwenye mechi ya FA kanitwanga Mwanza kule. Huyo ndo alimtegemea akasema labda kidume cha Wandima. Tukambonda kule. Huyu TRA na mwenyewe alikuwa anamtegemea naye tulisema labda kidogo atakuwa na uhai, kwa sababu mechi ya kwanza kule Arusha kule tulitoa naye sare, tukasema huyu ana uhai uhai. Jana kabondwa pale. Sasa JKT Tanzania anayemtegemea, yani yule ndo mfu alojifia. Kwa sababu gani nakwambia ni mfu alojifia? Kwenye mechi ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara, mechi ya kwanza nikiwa mimi mwenyewe tulivyocheza KMC Mwenge, tulimpa 5 yule, 5 yule. Tulipokwenda kwenye nusu finali ya FA, ilikuwa robo kutafuta nusu. Tulivyokwenda pale wapi pale? Mbweni pale. Ilikuwa si nusu ile, nusu. Nusu. Ilikuwa robo kuingia nusu. Tumeingia pale Mbweni pale. Tumempa miguu miwili ya boda boda, tairi mbili. Ukichanganya mechi mbili kala 7 G7. Sasa huyu siku ya Jumaa ngapi tunaenda tunatuonesha kwenye vidonda.
Ina maana Simba ndo anamtegemea huyo?
Sasa wewe unamtegemea mtu ambaye mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu kabundwa 5, kwenye FA kapigika 2. Sasa wewe unakwenda kumtegemea. Wenyewe wenye sare sare na moja akanipiga, lakini wamekufa.
We
Unamtegemea JKT ambaye tumeona sasa hivi unamtegemea JKT na Tanzania na kati hata takwimu zenyewe zimbebi mpaka sasa hivi.
unajuaje kama wanamtegemea yeye?
Mpaka sasa hivi kashachezea G7 yani 7. Wewe unakwenda kumtegemea huyo. Tena yule mtoto mbonda kwa kila kijichanganya 8. Tena mechi ya kwenda kutangaza ubingwa. Nimeongea hata na TFF sasa hivi. Wanakuambia kombe siku ya tarehe ngapi? Tarehe 30 yani kesho kutwa. Pale Mbweni watalileta hapo hapo. Alafu tunakwenda kuvunja historia. Tunakabidhiwa kombe kwenye kambi za kijeshi.
Unataka kuambia kwamba wasimtegemee JKT hapa?
JKT ndo yani yule ndo naweza kusema mwanaume feki kabisa. Kwa sababu huyo uliokumtegemea anza mechi ya kwanza kwenye ligi kuu sare. Kwenye mechi ya FA kanipiga. Huyo sikidume hiyo. Haya ukija TRA kwenye mechi ya kwanza kule Arusha, nimetoa naye sare. Unaona jana nimembonda. Sasa huyu ambaye unaona JKT mechi ya kwanza kwenye ligi kuu kala 5, mechi ya pili kwenye FA tumempa 2GB pale, tumempa miguu miwili ya boda boda. Alafu namtegemea huyu. Sasa hivi naambie kati ya Azam, TRA, huyu JKT nani yuko bora? Bora Azam bora pamoja na TRA, lakini huyu ndo mbovu kabisa mpaka yani hiyo siku ya Jumanne Nenda najikungutie tu.
No mfu.
Yaani yule sasa hivi mwembe wa uani. Kila nikikutana natikisa tu yale maembe kaka.
Kwa matumaini yasiwepo kabisa pale.
Yani matumaini yasiwemo kabisa, yani wale kama ni mgonjwa sasa hivi kashakata tamaa. Yani hata uji mwepesi ule anashindwa kuunywa kaka. Nimekwambia yule ndo tutambonda, yani ile pombe ya ngomani siku ya Juma ngapi? Jumanne. Tunafika tunadibua tu mle kaka. Yani Jumanne kombe mwanangu nje nje.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba hiyo siku ya Jumanne nyie hamwendi kucheza bali mnaenda kuchukua kitu chenu mlichokiacha.
Yaani siku ya Jumanne niwaambie mashabiki wote nchi nzima wategemee kabisa siku ya Jumanne hamna mechi. Siku ya Jumanne unaenda kuchukua kombe tu pale.
Basi.
Yani Jumanne, Jumanne hamna mechi.
Ni sherehe tu.
Jumanne unaenda kuchukua kombe tu mle. Na ndio maana safari, maana mara ya kwanza alisema mechi hiyo anaweza akapeleka wapi kule? Mwanza kule. Lakini akaona kwa sababu watoto muda atakuliba kombe, njoo nimchukulie nani kombe kambini. Kwa hiyo tunalichukua kombe siku ya Jumanne kambini. Sema kwa sababu itakuwa ni jioni, itabidi tulilaze pale pale. Baba, mara ya kwanza tunaweka historia, tunachukua kombe kambini na tunapiga mafataki ndani ya kambi za kijeshi kaka. Alafu ulizi kama wote, mtoto wa muda ataibaje kombe? No, aibaje wewe tunaenda kuchukua kombe kwenye kambi za kijeshi tena JWTZ kaka, anachukuaje kombe kwanza mtoto wa Mode?
Aibe pale.
Mpaka sasa hivi mtoto wa Mode atamani kuliiba lile kombe, lakini anashindwa ataingia vipi kambini pale?
Kumbe hizo za ndani hizo.
Mtoto wa Mudi anatamani kuiba lile kombe, lakini za ndani hizo mtoto wa Mudi anatamani kuiba lile kombe, lakini anaingiaje pale kwenye kambi za kijeshi?
Hizo za ndani hizo.
Na nimeongea mpaka na maje na MP pale.
Hawezi.
Wala kwambia siku ya tarehe, maana kombe tunachukua Jumanne, tunalilaza pale pale kambini, linalala pale pale ujue, linalala pale pale. Siku ya Jumatano kuna ng'ombe kama 100 wanadondoka pale. Kwa pale
Ni pale pale, sio Jangwani. Sio Jangwani.
pale pale. Kwani kwenye mechi ya msimu uliopita ilikuwaje? Unakumbuka tulivyowabufua watoto wa Mudi kwa Mkapa hapo? Tukakabidhiwa kombe saa 12 ile. Kombe tukaliacha pale pale kwa Mkapa. Kama unakumbuka hii.
Asubuhi supu.
Asubuhi tukaamkia supu pale.
Pale pale.
Tulivyopiga supu pale likaanza.
Baridi likaanza.
Sasa safari hii goma linaanzia kwenye kambi za kijeshi kule. Na kuna chopa kama 8 hivi zitakuwa zinasindikiza kombe. Kutakuwa kuna vifaru kama 200 zitakuwa zinasindikiza kombe.
Acha bwana.
Askari wa kunyakua pembeni pembeni kwa miguu wakiwa na mitutu ya bunduki wakilinda kombe la Golden NF. Watakuwepo pembeni wakitusindikiza. Msafara utakuwa mkubwa kaka.
Ina maana hapo Simba wajipange kwenye kuiba hilo kombe.
Watoto wa Mudi. We mwanajeshi anasindikiza kombe, we chopa 8, helikopta 7, askari wanaonyakua pembeni pembeni humu kama wote, vifaru 8. Wa mtoto wa Mudi anaingilia wapi hapo kaka?
Anaweza akapenya.
Anaingilia wapi? Ana we hivi JWTZ anamjua namsikia kaka. Nimekwambia ulinzi ambao utakuwepo siku ya Jumanne mpaka Jumatano kwenye paredi. Yaani haijawahi kutokea hii, tunakwenda kufanya kufuru kaka. Hapo nasikia za ndani kabisa hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kawepo katika msafara huo. Sisi safari tunakwenda kuvunja historia.
Acha bwana.
Serikali nzima siku hiyo itakuwepo katika msafara huo kaka. Mtoto wa Mudi niambie, anakwenda kuingia jenge. Yaani siku unaambiwa wale wanajeshi wanalinda kombe mpaka nze wanalinda siku hiyo. Mimi nimekwambia hivi hata nze akigusa kombe anatandikwa risasi nakwambia.
Acha bwana.
Wewe sasa wewe kama nzi mwenyewe atogusa lile kombe, hayo mtoto wa Mudi anakwenda kugusa gusa vipi? Nzi mwenyewe akigusa tu lile kombe anapigwa risasi pa. Haya huyo mtoto wa Mudi anakwenda kuingilia wapi? Ndio maana nakwambia mtoto wa Mudi mkimwona yupo na kombe msimu huu, mtusaidie kutoa taarifa vituo vya polisi, akamatwa ahojiwe kombe kalitoa wapi. Na mtoto wa Mudi akibeba kombe hata la FA lenyewe lile, maana la ligi kuu kusema mfinish. Sasa atakapokutana na shoga yake tarehe 4 kule wapi kule wapi Zanzibar kule ambao wanakugomea kule.
Zanzibar, Pemba huko.
Mkimwona hapo na kombe, waambie aje achome nyumba yangu ya Majoi moto. Waje na petroli wachome nyumba yangu moto.
Starboy Okello, wana Simba wanamchukia dakika hii. Inakuwaje anatuharibia furaha?
Wasijizime data kwa sababu Starboy wakati anakuja zile nyakati za mwanzo mwanzo zile walikuwa wanatucheka wanasema tumepigwa. Tukaambia jamani, mpira miguu jamani, una historia. Kuna kipindi nyota inang'aa, kuna kipindi inafifia. Watoto Mudi hawa. Sasa hivi nyota imeng'aa. Hawa wapo wanalalamika. Faisal mwenyewe sasa hivi kule unaambiwa kichwa kimewaka moto mpaka kinataka kupasuka kule.
Gepu sio kubwa, gepu goli moja.
Kwa sababu unajua kwa nini Faisal kichwa kimevimba mpaka kinataka kupasuka? Kwa sababu akiangalia Faisal ameanza dirisha kubwa mpaka sasa hivi ana goli 15. Huyu Allan Okello kaja dirisha dogo, ana chuma zake 10 na ngapi? 14 zilizoenda mjini. Kaja dirisha dogo huyu. Sasa kwenye mechi ya mwisho jana Star Boys kamnunulia nani yule TRA kibajaji pale, maana chuma zote tatu zilizosimama mjini zote kapiga yeye, yani miguu ya bajaji ile. Unaambia zote, yani kile kibajaji kanunua yeye mwenyewe peke yake, kaondoka na mpira wa TFF pale. Sasa kwenye mechi ya siku ya kesho kutwa Jumanne, naziona chuma 4 peke yake anakwenda kupiga yule mwamba.